Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukurani kwako kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ndugu yetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Mheshimiwa kwa kuwa sisi kutupa upendeleo na kutuona Bukombe tunao viongozi ambao yeye ameendelea kuamini katika taifa hili, haswa kwa kumteua ndugu yetu mbunge wetu Doto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri mkuu na kuwa waziri wa nishati. Na Mheshimiwa, sisi wana Bukombe tumewiwa, hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais, bali tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki, awe na afya njema na aendelee na kazi alizonazo. Tunampongeza Mheshimiwa Rais si tu kwa kumteua Doto Mashaka Biteko, lakini tunampongeza kwa kazi ambazo ameendelea nazo za kitaifa, hususani katika kukuza uchumi. Taifa letu limeendelea kuwa vizuri kiuchumi, haswa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo wameendelea nayo ya kitaifa. Tunamshukuru na tunamwombea. Lakini isitoshe, mimi ni diwani wa kata ya Busonzo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka ni miaka mingi tulikuwa tukizungumzia suala la Idosero, lakini ni mwaka wa fedha huu ulioisha, Mheshimiwa Rais ametengua lile jipu. Sasa wananchi wa Idosero wanaishi kihalali kabisa bila kigugumizi. Ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza ndugu yetu Doto Mashaka Biteko. Doto Mashaka Biteko amekizi kiu cha wana Bukombe. Miaka ya nyuma, miaka ya 2000 tulivutana sana kati ya kuwaweka wasomi wakawe mawaziri, lakini Doto Mashaka Biteko alipoingia kama mwenyekiti wa nishati, baadaye naibu waziri, baadaye furu waziri, leo ni naibu waziri mkuu. Rekodi hii yeye anakuwa ni raia watatu katika nchi yetu. Hii si nafasi ya bahati mbaya, ni nafasi ambayo Mungu humjalia mtu. Sisi kama Bukombe tunamwombea na sisi kama Bukombe tunamshukuru. Amekuwa kiungo chetu kikubwa sana baina ya wanabukombe na serikali. Tunapoona fedha hizi ambazo zinakuja, hususan mwaka uliokwisha tumepokea fedha nyingi na sasa tumepokea fedha nyingi. Ni jambo ambalo lina kiongozi ambaye yuko sahihi. Lakini Doto Mashaka amekuwa ni kiongozi ambaye huonekana muda wote. Huwezi ukamsema Doto Mashaka amezidiwa majukumu ya kitaifa. Sisi tunampongeza na aendelee na moyo huyu, na rais aendelee kumuona.